Baadhi ya wahudumu wa bodaboda jijini Nairobi walitoa msaada wa chakula na bidhaa nyingine kwa wakazi wa mtaa wa Mathare Area 4 walioathiriwa na mafuriko. Familia hizo zilipoteza mali kufuatia mafuriko hayo na zimekuwa zikiishi katika mazingira duni. Zilipokea mavazi, malazi na viatu kutoka kwa wanabodaboda hao. Chifu wa eneo hilo Christine Odeba alisifia wanabodaboda hao na kutoa wito kwa wahisani kusaidia familia zilizoathirika ambazo zinahitaji vyakula na bidhaa za kimsingi.
Kwanza nataka kusema asante kwa wana bodaboda. Mmefanya kitu ya maana sana. At least sasa nimepata nguo, hata nikienda church nitapata nguo ya kwenda nayo church. Msichana wangu amepata nguo, hata nimepata shati pia ya mzee.
Just come here to give back to the society, and we are urging everyone out there that it is a time that you need to feel the pain that other people are feeling. If you have something that can help somebody and you're not using it in your house, please give it out so that it can help.
Hao wanaitwa digital bodaboda na wamekumbuka kuna wenzao waliumia na wakakuja, na ninge urge sana wenzao wengine wajue wasitumike kwa njia mbaya. Tuliona juzi wenzao wengine wakitumika kwa njia siyofaa, na ningependa kusema hiyo notion watu wako nayo ati bodaboda ni wezi, bodaboda ni watu wabaya, ni watu wasikizi, that is not true.